Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Mimi naitwa Salehe Selemani Cheyo, ni mwenyekiti wa mradi walioathirika, sio walionufaika kwenye mradi wa Msimbazi Bondeni. Au tumeliona gazeti, tangazo hili la gazeti la Mwananchi linatusikitisha kwa sababu wanadai wametoa ratiba ya kwenda kufanya takwimu tena upya kulipwa. Kuna makundi mawili, kuna kundi ile ambalo limekubali watakwenda kusainishwa tarehe 18 mpaka tarehe 20, na kundi ambalo limekataa ni tarehe 19 mpaka 20. Sasa nauliza hapa kwenye kundi lilokataa wanasema kuna malalamiko yatafanyika upya. Kama malalamiko yatafanyika upya, iwaje huyu mthamini mwingine ambayo ni property huyu muone Matric asifike kwenye uwanda wetu? Tulimlalamikia huyu mthamini kiongozi wa kwanza kama hatumjui na hatumtambui, hajafika kwetu. Anayekuja kwetu alikuwa mratibu wa miradi ya serikali. Sasa huyu tena tunaambiwa anakwenda kutulipa wakati hatumfahamu, hatujui nini ametuambia. Malalamiko yetu ambao viwanja hakuna, muone ardhi haikuwekwa, muone usumbufu hamna, mambo mengi hamna. Tukaleta malalamiko mpaka katibu wa chama akiwepo na meya umetufanya kikao cha wananchi wote. Kwa wale waliosaini machachano waje tena wasaini, waliokataa tutawafuata majumbani kwao, lakini mje serikali za mitaa. Ina maana kama unajua nyumba namba 100, namba 20, namba 30, namba 900, kwa nini usiwafuate namba 900? Tukutane tena pale pale kwa wale maadui zetu. Mimi naona hili zoezi kama wanataka tufanye kwa haki, huyu mthamini kiongozi afike uwandani kwa wananchi, afike kwenye nyumba, afike huku kuna watu. Tulilalamika mpaka ngazi kubwa huko zimefika, mpaka huyu tunaona jina lingine tena ambayo zamani alikuwa Alec Contract, sasa hivi property. Afike kama mwadilifu, afike kwetu tumueleweshe. Tunasoma kwenye magazeti tu kuna viwanja viko Mvuti, sijui kuna hivi ni vya hela au vya bure. Njoo tufahamishe sisi, njoo, mimi nikiwa mthamini kiongozi nakuja eneo la tukio na wananchi, jamani, mimi ndio nimekuja mwingine, nitawapa hiki na hiki na hiki na hiki, nimekubali, tumekubali. Basi hii nyumba yenu tunapima kama kupima, si anasema wanapima upya, waipime upya. Hivi kuna nyumba 27,000 waje tuonyeshe tofali shilingi ngapi, kuchimba shilingi ngapi, kuweka wavu wa juu mpaka kuweka zege mpaka choo, hata kama ni choo shilingi ngapi? Ndio 27,000 aje aone tukio.
Mimi naitwa Mselem Ibrahim Muya, ni mkazi wa eneo hili tangu miaka ya 60 na nimekuja Mchikichini mwaka 1965. Umeletwa mradi kwa ajili ya maendeleo ya nchi, sio kwa Dar es Salaam, kwa ajili ya nchi, na hakuna mtu yeyote mkazi wa eneo hili anayepinga mradi wa serikali, kwa sababu mradi wa serikali ni sehemu ya maendeleo ya nchi. Tunachopinga ni jinsi uthamini ulivyofanywa, au kufanywa katika taratibu ambazo zipo. Maelekezo ambayo walitoa mwanzo au makubaliano ambayo walieleza mwanzo wakati wanatangaza mradi sio ambayo yanatekelezwa kwa sasa hivi. Tuliambiwa kwamba ambaye hatakubaliana na mradi atalipa au atajengewa nyumba, lakini sasa hivi imekuja kutokea mtu analipa thamani yake shilingi 27,000. Kuna uwezekano kweli wa kujenga nyumba shilingi 27,000? Ardhi haikuthaminiwa kwenye eneo hili, naambia hili eneo si salama. Usalama unatokana na nini? Unatokana na jinsi gani eneo hili ambavyo pengine unaweza kusema lilitelekezwa tangu 2015. Eneo hili liliambiwa lisifanywe kitu chochote baada ya uthamini wa 2010. Kwa hiyo nyumba zile kama ziliwekwa au zilitelekezwa, baada ya kuambiwa ni marufuku kutengeneza kitu chochote kwenye hizo nyumba. Sasa hivi ombi letu tunaomba uthamini ufanywe upya, ukathibitishwa kwamba uthamini una taratibu zake, una sheria zake.
Ombi lako nini sasa?
Uthamini uliokuja kufanywa hapa ni kwamba walikuja kupima tu eneo la nyumba ilipojengwa, sio uthamini kwamba kaingia ndani akapima vyumba akaona kwamba nyumba imejengwa kwa tofali la udongo au kwa tofali la simenti. Ndio uthamini ambao unatakiwa ufanywe.
Mimi naitwa Juliana Mtui, niko hapa Msimbazi Bondeni tangu mwaka 1993. Usichana wangu wote, nguvu zangu zote, nimefanya kazi miaka 30 niko hapa. Na jengo ambalo nimelijenga wakati nafanya kazi, nimetumia nguvu zangu zote hapa. Na wanasema kwamba hapa ni eneo hatarishi. Siwezi kujua kama eneo hatarishi linawekwa miundombinu, linawekwa maji, linawekwa umeme, na ni eneo hatarishi. Kama ni eneo hatarishi, litawekwaje mwekezaji? Tunachotaka sisi kulipwa ni hatulipo ardhi yetu, tulipo kama walivyosema kwamba watatulipa miezi 36, watatulipa mizigo, watatulipa usumbufu wote na familia tunayokaa nayo na mpangaji ambaye anakaa pale na mali zote zilizokuwepo. Cha kushangaza, hata walivyonipimia mimi walinitolea kidirisha kidogo tu, lakini kule nyuma, kwa mfano kama mimi naongea mimi, lakini naongelea na watu wengine vile vile wana shughuli zao wanafanyia kwenye nyumba zao. Kwa mfano kama mimi nina kuku na kila mwezi natoa kuku 600. Hiyo hiyo nyumba ambayo ya room 8 yote hiyo kuna na frame ya duka. Hapo hapo ndo napatia maisha yangu. Na sasa hivi mimi nimestaafu. Sina shughuli nyingine ambayo naifanya. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba yule mthamini mwingine kama amemtoa huyo Matrix, tunamuomba aje aongee na wananchi. Asigawe makundi mawili, sio aliyekubali kusaini ambaye na amesaini kaandika tena malalamiko. Tunachomuomba aje upya, aite wananchi, wananchi wakubali na aseme kila alichosema pale mwanzo serikali ya mtaa kwamba mwenye kutaka nyumba, mwenye kutaka mali kwa mali, lakini vyote hivyo havijafanyika. Tunasikitika sana matangazo yanatoka kwenye magazeti eti tumeshaonyesha Mvuti, tumeshaonyesha Kigamboni, tumeshaonyesha Tegeta. Vitu hivyo hatuvijui wala hatujaviona. Na alikuja kukaa na nani akasema kwamba twendeni kwenye mashamba yenu, viwanja tumewatengea. Hilo tunalipinga vile vile.
Mimi naitwa Regina Mkuta, mkazi wa Msimbazi Bondeni. Nina nyumba ya vyumba 6. Lakini serikali nani fidia nimelipwa shilingi milioni 4.5. Lakini kutokana na fidia hiyo bado sijaridhika nayo. Ikiwa ni hapa mimi nipo katikati ya jiji. Hapa kama Muhimbili naenda tu kwa mguu, posta kwa mguu. Sasa nikifikiria katika hela kama hiyo haikizi mahitaji yangu. Milioni 4 mimi nitaenda wapi? Nitapata wapi eneo, nitajengea na nini, nitasafiri na kitu gani, nitaanzaje maisha? Kwa hiyo ndio hicho nachoomba mimi serikali inisaidie, inifikirie jinsi gani ya kujikwamua mimi katika kimaisha, ya kunikwamua.
Walau unavyoona ungestahili kupewa shilingi ngapi?
Hata milioni 70, 80 kidogo hapa at least ningeweza kujikimu katika maisha. Lakini kwa milioni 4.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.